Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Leo niko na mkurugenzi wa Manara TV Haji Sunday Manara. Niko naye hapa, nataka nizungumze naye. Kubwa ni kuhusiana na mkutano ambao jana wazee wa Simba walikaa na kuzungumza mengi. Kwanza kabisa asalamu alaikum boss.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah. Okay. Bosi, jana kulifanyika mkutano wa wazee wa Simba na wamezungumza mengi, lakini kubwa walikuwa wanalalamikia kuhusiana na GSM kudhamini vilabu zaidi ya vitano katika soka, wakiamini kwamba vilabu ambavyo GSM anadhamini vinakuwa vinawapa matokeo Yanga na kuwafanya wao wanakosa matokeo. Labda hili limekaaje?
Mi nadhani hii haikuanzia kwao wazee, ilianzia kwa baadhi ya wachambuzi wa ovyo ovyo ambao nadhani ni ile chuki ya mafanikio ya Yanga ambao hawakuyatarajia. Yanga ilijipanga baada ya kukaa miaka 4 bila kufanya vizuri, viongozi wao na mdhamini wao GSM wakajipanga, wamehaso for 4 years. Wakati huo Simba inafanya vizuri sana, na wakati huo Mohamed alikuwa anadhamini timu nyingi, Mohamed Enterprises kwa wakati mmoja, wala hawakuona. Imefika mahali baada ya kujipanga kwa miaka 4 wakarudi katika mifumo yao na wamefanikiwa so far. Mimi wakati ule nilipoingia Yanga, baada ya kukaa miezi kama 6 5, nikawaambia Watanzania, Yanga inakwenda kushinda ubingwa miaka 10 mfululizo, kwa sababu nilishaona, nilishajua huko Simba program zao zikoje na Yanga mipango yao ikoje. Watu wakaniona kama vile nafanya uchale hivi. Huu mwaka wa 3 na unakwenda wa 4 huu, kwa sababu wao wanaamini katika misingi ya football. Simba wanaamini katika uongo uongo, kuongopeana wao kwa wao na kupeana moyo. Unawezaje kumhusisha Ghalib GSM kwa udhamini wake ni kufanya vizuri kwa Yanga kwenye clubs nyingine? Kama angetafuta hiyo nafasi, kwa nini atoe hela nyingi kuwapa kwa mwaka mzima, jezi, si mipira, si nini, si maji, si pesa? Kwa nini asubiri tu mechi na anayewadhamini labda Namungo au Dodoma Jiji, bwana chukueni milioni 100 tuwafunge? Kwa nini atoe hela nyingi? Kwa nini asubiri mechi moja? Mimi nadhani nia ya GSM ni kuendeleza football. Wameinvest sasa hivi, wadhamini wachache sana kwenye mpira. Bado tuna haso na wadhamini. Hatuna wadhamini wa kutosha kwenye ligi yetu, timu nyingi bado zina survive. Mimi nadhani wangemuunga mkono. Swala la kwamba watajitoa kwenda si Burundi, si India ni mambo ya ovyo ovyo tu. Kwanza kwa level ya umri, usijue ukishafika miaka above 65, 70 lazima uchunge kile unachotaka kukizungumza, aidha mkiwa wawili au public. Yaani lazima kinywa chako kabla kijazungumza kiongee na ubongo wako, hiki kinachozungumza. Na mimi naamini wale wazee wametumwa, hawakuja wenyewe. Mimi nawajua watu wazee wa Dar es Salaam wale, baada ya kwamba juzi walisema kuna kiongozi wao watazungumza, baada ya kuogopa kuzungumza yeye, wakatengeneza mfumo wakawapeleka wale wazee wa watu maskini ya Mungu. Hata walichopanga kuongea hakijulikani. Wanalalamikia Kayoko, wanalalamikia GSM, wanalalamikia Karia, wanalalamikia TFF, wanalalamikia serikali, wanalalamikia mawaziri. Sasa hawajulikani wanataka kusema nini. Hawajulikani hata wanachokilalamika wanalalamika nini. Kayoko kachezesha mechi hapa na Azam zilizopita hizi, clear penalty kaacha clear mara mbili kafanya hivyo. Ni bahati mbaya na ni kama makosa, ni makosa ambayo hata Simba walifaidika na Kayoko huyu huyu. Kayoko huyu huyu wamefaidika naye sana Simba kuliko klabu yote. Mechi iliyokwisha Heri Sasi clear penalties kaacha. Ziziki si nani nyingine ile Pacome, magoli clear. Mechi iliyopita tu miezi miwili nyuma. Wamesahau.
2 months. Alafu walivyoshinda juzi na Dodoma, wakabebwa mechi na Coastal Union, mechi na Azam. Msemaji wao sikasema mwaka huu ndio maana tafsiri ya ubaya ubwela, na bado akasema hakuna malalamiko. Alisema na bado hakuna malalamiko. Tena shageuka. Mimi ningeshauri Simba, unajua wanarudi nyuma kila siku, kila mwaka wanaendelea kurudi nyuma. Miaka 4 5 nyuma walikuwa kwenye peak, badala ya kuendelea wao wanarudi nyuma. Yanga wamewakuta, wanawapita na wanawaacha mbali. Wasipofanya hili jambo wakalitengenezea mazingira mazuri ya kutengeneza timu yao, hii ligi ya Tanzania itakuwa kama ya Ujerumani au ilivyokuwa zamani Scotland. Scotland zamani bingwa ukisikia ni Celtic ama Glasgow, baadaye wakadominate. France ilikuwa hivyo hivyo, Lyon ilikuwa inashinda ubingwa kila siku, baadaye wakaja kudominate. PSG mfululizo, basi na Ujerumani Bayern Munich can dominate two league. Ndicho kitakachokuja. Simba asipojipanga, Yanga sio miaka 10 atachukua forever. Yani itakuwa ni forever. Kwa sababu wao wakati wanapiga malalamiko wanaendelea kulalamika, wenzao wanajipanga. Timu yao ni ngeni. Hii kitu hawataki kuelewa. Hao watu mpira hawajui. Wachambuzi wanaandika andika ujinga ujinga, hawajui mpira. Hakuna timu kila msimu msajili wachezaji 10, 15 wapya, alafu compete na timu ambayo imekaa kwa muda mrefu, makocha wapya, wachezaji wapya. Tena ni bahati tu mvua ile. Ile ni mvua tu. Mechi isingekuwa na mvua zile zote za kina Aziz Ki zote kamba zile. Ungekula mpaka 5 tena. Zote zile kamba. Waache porojo, waache kulalamika, kutwa kulalamika, akitokulalamika kiongozi huyu, kalalamika msemaji huyu, akitokulalamika kocha, haiwezekani. Mpira gani wa kulalamika? Wao wakiwa wanashinda. Oh, mara si Rais Samia, si mawaziri. Wakati wa utawala wa Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete 2005 mpaka 2015, Yanga kishakula goli 5-0 na Simba. Kuna mtu Yanga kama Kikwete? Kikwete anaumwa na Yanga. Ni hakuwahi kutumia nafasi yake ya urais kusema mimi niwapendelee Yanga. Aliacha siasa za mpira ziendelee, yeye akawa anafanya siasa za nchi. Hakujiingiza katika siasa hizo. Leo mnataka kupata huruma rais. Hivi Rais Samia ana mambo mangapi ya maana ya kushughulikia? Ashughulikie leo amekaa ameshashiba tambua, aanze kuhangaika nao. Atakuwa rais wa ajabu sana. Yaani rais kabisa akae anasema, Simba mnalalamika nini? Kayoko kafanyaje? Kweli huyo rais atakuwa huyo? Hawezi kufanya kazi za kipuuzi kama hizo. Hawezi, hawezi. Yule ni head of state. Ana watu milioni 65 zaidi wanamwangalia yeye. Miradi mingapi ya maendeleo? Yote ni kutafuta, alafu wanawataja mawaziri. Ala, hawa mawaziri walikuwepo wakati kina Mwigulu. Mwigulu alikuwa waziri. Si ndio maana yake ndio nani Bangusiro wao. Wakati Yanga anakula goli 5, wakati Simba anachukua ubingwa wa miaka 4, Mavunde he was a minister. Mwigulu minister. Mbona hawakusaidia? Mawaziri wanacheza wapi? Waziri atafanya kazi gani uwanjani? Yaani sababu za ovyo za mawaziri, mara Kayoko, mara si TFF, mara si bodi ya ligi wanafanya kazi ya usafi kwenye jengo la GSM. Inahusika vipi? Yaani GSM, yani kufanya kazi ya usafi inahusika na matokeo uwanjani? Kabla ya mechi walitamba, wenzao kwa kimya, wanawaangalia, wanawaskuti tu. Msemaji wao anapita huku anatamba na watu wanawaangalia tu, wamenyuti kimya, wameingia. Alafu kigoli kimoja kinauma. Kigoli kimoja kwanza kinakuwa na maandalizi ya tofauti. Unajua kigoli kimoja maandalizi yake yanakuwa ya maana, zile preparation zile, mpaka kimalizike kigoli nyanga nyanga. Sasa kile kinauma kweli kweli. Alafu kumbe hawa nimegundua juzi nilikuwa namtania mchezaji mmoja. Nikamwambia sikilizeni, the next game kisha wafungeni mapema kigoli kimoja ta, afu msiongeze. Nyie chezeni tu. Nimegundua makolo inawauma sana kigoli kimoja. Maana imewauma hii kuliko hata zile tano. Yaani ukiona na maana zile tano hawakupanic. Yaani hiyo umepanic. Alafu juzi umeona ule mwingine anasema oh Kamara, Kamara anahusika vipi alafu?
Huyu mtu bila yeye Simba usingeenda shirikisho. Last minute kafanya save ya hatari, goli ilikuwa na pale pale mechi ilikuwa imeisha na wangetolewa. Wakamsifu, wakamwita majina Spider, Spider, wakamkompea mpaka na sio tunaishi na Diarra. Yaani Diarra kweli, Diarra level ya Diarra si ni basi tu nchi haina heshima. Wakampata mwaka jana tuzo walimnyima, haina heshima kwa watu wanaofaa vizuri. Diarra si, yani sijui, yani Diarra ni kitu kingine kabisa. Yani kwanza ni kipa wa kisasa, anaweza kufanya saves, anaweza kupanga defender, we acha. Kwangu mimi yule, kwangu ndio mchezaji niseme anawazidi wote kwa umuhimu ndani ya kikosi cha Yanga. Yani Diarra mimi ni, yani ukinambia mchezaji muhimu, sio bora, yani muhimu, important player kwa Young Africans ni Diarra. Whether siwavunjie heshima hao wengine, simaanishi hawa sio muhimu, lakini yule mimi ukiniambia yule mtu hatari sana. Ni kama alivyokuwa Schmeichel Manchester United wakati wake. Ni key, key, key player. Bila yeye wakati mwingine, kwa mfano ile juzi ya yule Ateba goli, makipa wa Tanzania wote lile goli, kina Kamara wote lile goli. Kaiba timing, kenda kacheza na mguu wa kulia lakini anaibia kushoto. Ateba akakubali ule uongo, akaona nikipasia kule huyu anaenda kutibua ule mpira. Kataka kumjaribu kwa chenga kama muziki muibia. Ni akili nyingi. Akili. Leo unaenda kwa wewe kikosi chako, hebu fikiri. Simba juzi wachezaji kama 9 sio 8 wapya walioanza. Angalia Young Africans. Boka na nani yule? Mchezaji wa pili alikuwa nani ambaye ni mchezaji na Dube. Walibakia wote wana misimu miwili, mingine mitatu, mwingine minne, mwingine mmoja. Sasa sijui labda challenge ya Simba ni uongo. Mimi hii jambo na mimi nawajua wale. Yaani ni uongo, yani ni waongo wakikaa mpaka leo kuna zile mentality za watu wa Simba. Simba ikifungwa imeuza. Toka mimi niko Simba jambo nimegombana nao sana. Waulizeni wachezaji waliocheza Simba. Nilikuwa nagombana nao kweli kweli issue ya kuuza wachezaji. Hawa kina Aishi wakifungwa tu goli kauza. Kuna mechi moja tumekula goli 5 Egypt na Ahli. Narudi hapa badala ya kufikiria kujiandaa mechi ya marudiano na ambayo ilikuwa ni siku chache baadaye, ikaanza tuhuma. Aishi si Chama anatumika, si Miquissone. Maana hao ndio walikuwa mabangusilo wao, Chama, Miquissone, Aishi, Wawa. Ai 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 ai. Mama maskini ya Mungu ule Wawa. Haya ukija Mkude ndio mabangusilo hayo. Tukifungwa tu vikao vinaanza. Yani siku moja wallahi yule Jona labda akatae kusema, aliitwa kwenye kikao kimoja kutoa hizo tuhuma jinsi alivyoshambuliwa. Nikaingilia kati nikamwambia no way, no way, no way, muulizeni Jona. Nikamwambia no way, leteni evidence, msilete porojo. Yani wao timu yao ikifungwa tu wameuza mpira. Wapi mentality za kizamani wanazo? Yani ujue hawa watu walikuwepo katika mpira kwa miaka mingi, sasa hivi inafika 20. Bado wanaamini zile concept zao zinaweka hivi sasa. Haziweka. Hakuna mambo ya kuuza. Hakuna. Uongo mtupu. Ni kwa wachezaji wengi wamepotezwa hapa wa Simba kwa sababu ya tuhuma kama hizi. Mimi nakwambia, na wajua wengi wanapewa tuhuma, wengine mpaka leo Simba hawataki kurudi. Kuna wachezaji wameitumikia Simba kwa mafanikio makubwa, ukiwaambia bwana hapa kuna nafasi ya meneja hawezi kukubali. Ni tuhuma tu, yani kutuhumiana. Mentality hizo wasipozibadilisha. Na Yanga nimekaa mimi sijapatapo kusikia mchezaji anatuhumiwa kauza. Nimefungwa makajuzi ya mechi goli 2-2. Kina mechi ile kina nani wale? 2-2 Yanga kafungwa. Baada ya mechi siku ya pili tukaenda kwa wachezaji, tukawa comfort, ndio matokeo, tujiimarishe tuchukue ubingwa. Watu baada ya pale comeback yake tumeenda kushinda ubingwa. Lakini Simba comeback yake ni kuwa demoralize wachezaji wao. Yule Kamara atapata wapi nguvu ya kudaka? Hata anajua nikikosea hapa nitaambiwa mimi nauza. Aishi kapata tuhuma nyingi za kuuza.
Kina Jona, huyo Chama ndo mama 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 mama. Mbona mechi ya Yanga hachezi vizuri? Yule ni star, lazima akamiwe. Utampa wapi nafasi? Miquissone wote, yani mimi nikwambie Simba kuna mentalities za kizamani katika leadership. Na wengi hawataki kuzibadilisha. Yani wao wanaamini katika kunu, yani wanaamini pale kina Hersi, kina Ghalibu wanatoa watu hela kwa wachezaji wale. Watu hela kwa Ateba. Yeye anabaki na kipa anakosa. Hiyo hela si bora wapeleke kwenye mayatima. Hela ipo anaweza kumpa Ateba. Yule Kamara kapo hela. Kamara imechia juzi, angetaka kweli kufungisha, angesubiri ile move ile. Kuna mipira mingapi kafanya saves? Ujinga ujinga tu. Watu wa kizamani bado na mentality zao za kizamani. Alafu wanajua wao wanataka kuaminisha, wanajua sana mpira. Hawana wanachokijua kwenye mpira. Kama ungekuwa wanajua wangeshabadilisha hizo mentalities. Na juzi nilikuwa namwambia, nimempigia mtu mmoja wao, rafiki yangu, nikamwambia sikizeni, nyie mtaendelea kuhustle na kusurvive mbele ya Yanga kwa sababu ya mentality za watu waliomzunguka Mohamed. Kwanza pale walipo wenyewe kwa wenyewe washagawanyika. Nasikia yule Salim ashamweka kando sasa hivi hahusiki na mambo ya mpira. Yaani yeye yumo yumo tu kakaa pale. Wamebaki wale wengine pale ndo wanafanya mipango. Huyu ndo anatumika, huyu alikuwa akitumika kwenye mipango kashaondoka sasa hivi kaletwa mwingine. Sasa juzi waliamini 100% wanakuja kuifunga Yanga. Mechi zichezwe 100, mdogo wangu, 100 kutoka sasa hivi mpaka dirisha la usajili 2025. Mechi zichezwe 100. Simba hatapata draw hata mechi moja. Zote kwa Yanga ile zote 100, sio 10, 100 zichezwe. Yaani sio kila wiki zichezwe mechi mbili mbili, ipatikane hesabu ya 100, zote anafungwa. Zote. Na mechi nyingine refa huko Magori, huko Salim Try Again, katikati akae Mangungu, kibendera cha juu kule akae nani Mohamed, si nani awe, zote wanafungwa. Wasinge marefa wa nje watakuja kufanya nini? Marefa wa nje wa nini? Oh, sio waliokataa. Marefa wa nje. Waacheni marefa hawa hawa kina Kayoko, kina nani, wakikosea tuwaelimishe, wakipatia tuwapongeze. Kina Elisasi ndio marefa wetu, kina Arajiga. Elisasi juzi kachezesha mechi. Nisikwenda nikaa kwa sababu refa, Mungu wangu, Mungu wangu. Lakini Yanga ulisikia kiongozi anatoka analalamika na tuliwafunga. Mimi sina la ziada baba. Mimi naona kama kwangu, lakini vile vile ni furaha. Kiniuliza mimi, ni kipindi nina furaha sana. Hakuna kitu nakifurahia hivi sasa kama kuteseka kwa Makola. Yaani nina furaha moyo wangu badi. Yaani mimi bora hata usilalamike, ukilalamika mimi ndo nafurahi kweli yani. Yaani moyo unasuzika. Moyo wangu badi, na wataendelea kulalamika. Wataendelea kulalamika kwa miaka mingine 5 6 ijayo. Kama usipojipanga itakuwa forever. Itakuwa forever.
Okay, jana katika mkutano pia kuna mzee mmoja alisema kwamba wataanza na marefa na wakadai kwamba watakuwa wanapeleka sanda baada ya siku 7. La sivyo wakienda taifa watakuwa wanang'oa viti. Hili nalo unalizungumziaje?
Hilo la kung'oa viti tunaziachia mamlaka. Lakini mimi niwaambie tu, mikwala akisema pale hamna hata mganga mmoja. Wale watu wa kwanza hamna huyu mzee mwenye hizo mbavu hizo. Hakuna wazee wako wapi? Mimi nawajua wale wazee wale. Ni maisha tu haya, ukiponyoka vibaya ndo unatokea na mvi za kukomaa. Lakini hamna mzee pale wa kusema ana uwezo wa kupeleka sanda. Sanda ipi? Vitisho vya kishamba vya kizamani, eti sanda mikwala ya kizamani, wawatishe hawa wageni, sio sisi. Wapeleke onda ni Kayoko ule naye bwege. Wapeleke hiyo sanda kwa. Kwa hiyo Arajiga atakubali, mbona hajapeleka? Wanatoa wiki, tunawapa mwezi kama mtu atabeba sanda. Mchezo. Unajua ukikaa kwenye kamera, kwenye mic, wanaropoka tu. Wanavunja heshima za familia zao. Hivi baba yake pale anamuonaje baba yangu da? Sababu wale wana watoto, wana wajukuu, anajisikiaje kuona baba yangu anaenda kuzungumza vitu vya ovyo hivi? Mtu mkewe anakaa nyumbani anamwangalia baba yake kwenye simu au mume wake. Da, huyu mume wangu mimi mapovu yanawatoka, eti sanda. Sanda ipi? Mikwala ya kizamani, yani mambo ya kishamba shamba. Wazee gani unakuwa mtu mzee unakuwa mshamba, eti sanda ipi? Waliletee mimi hapa.
Kama wao wanaweza kweli sanda, walete zote za marefa wazikusanye walete, ambapo waone kama mambo ya Mungu hayo. Ahadi anatoa anafanya Mungu, waache ushamba. Hakuna Israeli katika wale. Hakuna. Na hii nchi inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Kuna mambo unaweza ukasema yakakugharimu bila sababu mbaya.
Okay, labda neno la mwisho, unawaambiaje wazee sasa wa Simba, lakini pia kuhusiana na matokeo ambayo yametokea?
Matokeo ni kujipanga. Yanga wamecheza mechi 15 toka msimu umeanza, wameshinda zote kasoro na wale Wajerumani. Yanga wana timu imeimarika, wameongeza magepo ambayo yalikuwa wanadhani wanatakiwa kuongeza. Discipline ya mchezo Yanga iko juu sana. Yanga hawachezi kwa kupania, wanacheza kwa maelekezo ya walimu wao. Hawachezi kwa kupania, ukiona tu Simba yani kama vile mara kugongane bila sababu mguu, haiwezekani. Yanga wanakuja. Kuna wakati pale uwanjani nimekaa, lilipigwa sako, subhanallah, ikenda wakaona sio, narudisha. Yani unaona timu hii inatafuta ushindi, hii hawa wanapapatua. Yanga wamejipanga na wanakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye ubingwa, watashinda FA, na itakuwa ni kuanguka kwa Yanga kama wasipovuka robo finali safari hii. Yaani kwa namna ilivyo, watakiwa kiwango cha chini cha mafanikio yao ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Hiyo ndio iwe chini kabisa. Lakini wana timu bora sana. Miongoni mwa timu bora sasa hivi Afrika ni Yanga Afrika. Kwa hiyo mimi naamini watashinda tena, watashinda tena na tena na tena mpaka pale ambapo Mungu labda atakuwa amepanga vinginevyo huko miaka ijayo, lakini katika miaka ya karibuni Yanga wataendelea kudominate soka Tanzania, na hivi visingizio vya mawaziri, visingizio si vya GSM haviwasaidii kwa hivi sasa, haviwasaidii. Wao wana Mohamed, the youngest, the richest youngest man in Africa, sio tunavyoambiwa. Wewe unakuwa kijana tajiri zaidi Afrika, alafu wanachama wako kila siku wanalalamika kuonewa. Sasa utajiri wako faida gani? Na yeye atumie huo utajiri, athamini hivyo vilabu. Yaani unakubali vipi? Wewe ndio kila siku mnatuambia kwenye Forbes mmemwita tajiri namba 1 duniani, sio Afrika. Sasa unakubali vipi wale wazee wanakuja pale mishipa ya shingo inawatoka? Wewe ushamsikia Ghalib analalamika au anatuma wazee wa Yanga bana, shavuka huko. Haya bwana.
Okay, hapo hapo tukimalizia swali la kizushi. Hivi ni kweli Diarra juzi kwenye derby alitua saa 8 na akaenda kwenye derby?
Yes, it's true. It's true. Diarra connection yake ilikuwa Ethiopia kupita Addis Ababa. Akaambiwa mara sijui unajua connection imekosekana, kwa hiyo inabidi upite Dubai. Dubai pale akapelekwa mahali pengine Jumeirah na nini, ilikuwa acheleweshwe. Sitaki kuingia in deep kwa career ya mchezaji. Na ni kwa sababu wao niliweka mtego waanze kusema wao, na bahati nzuri wakaogopa, kwa sababu walivyojua tu mimi najua hii skendo yote na issue yote, wakaogopa kwa sababu nilikuwa nimejipanga na nondo zote ningeweka juu ya meza, kila nondo naweka juu ya meza naweka. Lakini tuiache kwamba Diarra amerudi, ameonyesha mapenzi makubwa kwa klabu lakini na kwa mpira. Diarra amepanda first class. Ghalib ni kidume, yani kaambia bwana wewe ndani ya ndege relax, lala first class Dubai, sio business, first class. Tofauti ya ticket ya Emirates kutoka Dubai kuja Dar es Salaam, kama ticket economy mpataye dola 800 au dola 1000, business zile kwa 2500, 3500. First class idabo inaweza kafika 8000, 9000 mpaka 7000. Kaambia huyu bwana anakuja kucheza mechi. Business kule atatokea kina Manara, watakuomba naye selfie, kenda kukaa first class. Tena ambao kukutana na kiongozi mkubwa wa kinchi kwenye Emirates, first class ya Emirates sio mchezo ndugu yangu. Pata siku moja na wewe kidume Akukatie, ni raha, ni dunia nyingine. Kaka first class. Saa 7:30 katua kawa uwanjani. First class, sidhani kama Diarra kishawahi kukata first class toka azaliwe. Kakutana nayo juzi na Yanga Afrika. Ghali ukasema hakuna tena ilikuwa inafanyika mpango kama emails ndege ingekuwa imejaa. Angalia kidume yule Ghali alikuwa anamchukulia private jet kutoka Dubai mpaka Dar es Salaam. Ndio. Sio nataka ushindi bwana. Sawa, ushindi unakuja kulalamika. Mwanamume alikuwa amesema, ananipigia simu saa 11 alfajiri, tiketi imepatikana, lakini anasema nilikuwa tayari nishafanya utaratibu wa kumchukulia private jet peke yake. Private jet kutoka Dubai mpaka hapa haiwezi kupungua chini ya dola laki mpaka laki na nusu. Ndio mwanamume akasema mimi nahitaji kufuraha. Diarra ndo kipa namba 1. Kama imekosekana first class, nachukua private jet. Ndio maana hela. Hela ndo matumizi yake. So una hela baadaye unakaa tu unasema mimi nina hela, mimi tajiri, mimi sio tajiri. Hebu fikiri. Mtafutie mchezaji yote wa Simba pale aliyewahi kupanda first class. Business ya waijui itakuwa first class. Sasa mwanamume kakatiwa first class. Ladies and gentlemen. Shekhe vipi bwana? Ha? Misosi ya mule kwenye email, biriani yake inakuwa inatiwa na makorosho, inatiwa na kaka mwanamume. Kwa Afrika huku pembeni kuna kiongozi mkubwa wa kitaifa naye alikuwa anatoka kwenye mikutano yake huko ya duniani. Vipi? Wanajiselfie pale. Kaa unazungumza Diarra eti unamblock Diarra siwai. Subutu Yanga hii. Wao wanachokiwaza wao, sisi tunakiwaza mara mia kama tadinu tudani. Mbinu zao zote za kizamani sie tunazo. Yaani wao wakiwaza hivi, wao wakifanya hivi, sisi tunafanya mara mia. Ujinga ujinga na alafu wakawa wanatamba, wanatuma message. Wanasema Diarra, Diarra, Diarra. Mpaka saa 6 Diarra, Diarra. Saa 9 wanamuona pale uwanjani. Shu, Wazalamu wanasema shu lemwashuka. Diarra, Djigui Diarra, Diarra wakati anasajiliwa kuna kiongozi mmoja wa chama cha mpira cha Mali akasema, huyu ukiacha uwezo wake, huyu ni mtu wa bahati, lucky man. Timu walikuwa wakicheza inashinda kikombe pale Mali, mechi ambayo hamtarajii kushinda, Diarra yani mtu mwenye bahati. Kwa hiyo simleti tu mchezaji, lakini namleta mtu mwenye bahati. Unajua katika mambo ya mpira bahati ipo, eh? Yaani kuna watu wana bahati. Yaani kwa mfano mimi bahati yangu, mimi siwezi kukaa timu ambayo haishindi. Bahati tu Mungu sio. Yaani kismart kwa mimi timu ninayoshabikia, timu ninayofurahia lazima ishinde tu. Yaani hiyo ndio ilivyo. Kismart sio kwamba labda una ujuzi sana. Basi na bahati na Diarra pamoja na uwezo wake mkubwa, lakini ni mtu mwenye bahati, ana nyota. Yaani nyota yake ndio iko hivyo. Unaweza ukamwita Diarra first class. Jina lingine Diarra first class.
Shukran sana.
Asante sana.
Okay, huyo ni mkurugenzi wa Manara TV Haji Sunday Manara, kaongea mengi. Mimi sitaki nitie neno lolote, na mimi kila kitu umekisikia. Mimi naitwa Mwajuma Twahiru, nyuma ya kamera ni Amani Ndimbo na hii ni Manara TV.